Ishara za vitendo na hata za maneno zimeshaonyesha wazi wazi mtu kama Jean Baleke si aina ya mchezaji ambaye ni pendekezo lake, kwa sababu hata ukirudi nyuma kauli zake huko nyuma amewahi kumzungumzia Jean Baleke katika engo inayoashiria kwamba ni mtu ambaye anaonekana na struggle kuingia kwenye taratibu zake. Ni ishara tosha ya kwamba ni aina ya mchezaji ambaye inawezekana hakuwa chaguo lake, lakini ameshaletwa, ni lazima aweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ni hoja nyingine ambayo inaingia hapa moja kwa moja, kwa sababu kwetu umekuwa ni utamaduni walimu kuhusika kwao kwenye masuala ya usajili. Mwalimu wewe andika ripoti, tuambie nataka mshambuliaji, nataka beki, nataka sijui nani. Viongozi wengine wao ndio wanajua watakuletea beki gani, watakuletea mshambuliaji gani, wa aina gani, atakuja kufanya nini, hayo wanajua wao wengine. Kwa hiyo huo pia ni utamaduni mwingine ambao inawezekana unaleta changamoto ya kwenye hili eneo la linki kati ya kocha na management hapa.
Lakini la tatu hujanijibu.
Lipi? La tatu ambayo sijakujibu.
Nikasema inawezekana wachezaji wenyewe licha ya kuaminiwa wameshindwa kuprove kwamba wao ni bora.
Kwa hilo la tatu pia naweza kulijibu mimi kwa kusema kwamba baadhi ya wachezaji wapo ambao wameaminiwa na so far wanashindwa kuprove moja kwa moja. Mathalan mtu kama Prince Dube kwenye eneo la kufunga ni mchezaji ambaye bado hajaonesha kile ambacho kilitarajiwa, licha ya kwamba amepewa dakika za kutosha sana za kucheza. Na kwa wachezaji wapya kwangu mimi kwa Young Africans, mtu ambaye moja kwa moja unasema anapewa dakika za kutosha na ana struggle, nadhani ni Prince Dube peke yake. Lakini walio wengi wapya wanaopewa dakika wana prove. Clatous Chama kile anapopewa dakika anaonesha kile ambacho anaweza kukifanya. Chadrack Boka kile anapopewa dakika anaonesha kwamba ni mtu ambaye anaweza kuiofa Yanga vitu vingi vizuri. Kwa hiyo Prince Dube nadhani ndo mtu ambaye anashindwa hilo la kuprove.
Na mimi binafsi bado natupa lawama kwa Miguel Gamondi hasa katika msimu huu, kwa sababu kwa nini timu struggle hasa kufunga magoli? Una katika kiungo una Aziz Ki, una Pacome, una Chama, una Nzengeli, una Mudathiri.
Yeah.
Hao ni viungo. Mbele una Dube, una Mzize, una Baleke.
Baleke.
Yaani timu itakosaje yani itakosaje vipi katika kufunga magoli? Una timu unataka mchezaji wa namna gani?
Sasa nasema hapo ndo issue kwa sababu unajua wakati mwingine
Unajua unataka mchezaji wa yaani unajiuliza swali, unataka mchezaji wa namna gani mpaka timu iwe na flow katika kufunga magoli?
Na kuelewa master kwa sababu gani unajua? Kwa mfano unaweza kusema kwamba viongozi wanaleta wachezaji kulingana na kama alivyogusa hapa Njenge, lakini wachezaji ambao walikuwa wanapatikana wana uwezo unaletewa kwenye timu.
No, mimi binafsi bado nasimama kama wachezaji hao wote niliotaja, viungo, washambuliaji kwa Young Africa wote ni top top player.
Perfect.
Top top, very classic kabisa.
Sahi.
Lakini wakati mwingine unashindwa kuwaunganisha hawa wawe katika wanaozungumza lugha moja uwanjani. Kwa sababu katika hali ya kawaida tu unajua unaweza kusema kazi ya kocha ndio ni rahisi.
We.
Kama una Pacome, una Chama, una Aziz Ki, una Nzengeli, unataka kiungo namna gani yani? Yaani unataka mtu gani asimame nyuma mshambuliaji wako ili apasiwe na kufunga? Na kama hakuna kupasiana huko, pamoja na Dube wanakosa magoli, kwa nini? Yaani ni swali, sio mechi moja mechi mbili.
Yeah.
Yaani hii mechi kama ya 10 ya 15, nini maana mwalimu? Mwalimu kwani unaona tatizo hili? Unazungumzaje mazoezini na marekebisho?